Uongozi wa klabu Young Africans kutoka Dar es Salaam umethibitisha kuwa Antonio Nugaz amemaliza mkataba wake wa utumishi ndani ya klabu hiyo, hivyo uongozi umeamua kutomuongeza mkataba wa kuendelea kukitumikia kikosi cha wananchi kutoka Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga, inasema uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa mfanyakazi wake Juma Khatib Nugaz maarufu kama Antonio Nugaz kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka miwili. Ndugu Juma Nugaz amemaliza mkataba wake wa utumishi katika klabu ya Yanga, hivyo uongozi umeamua kutoongeza mkataba huo na kwamba unamshukuru sana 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 kwa kazi yake na kumtakia kila la kheri na mafanikio katika maisha na kazi nje ya klabu ya Yanga. Hii ni taarifa kutokea kwa uongozi wa klabu Young Africans. By the way, ni kazi kubwa sana ambayo iliyotukuka ameifanya ndani ya klabu ya Yanga kwa kipindi chote cha miaka miwili. Binafsi namfahamu kwa kipindi kirefu hata kabla hajajiunga na klabu ya Yanga. Amekuwa ni mtu mnyenyekevu sana, muungwana sana, msikivu sana, mchapakazi sana na ni mtu wa watu. Na nimewahi kufanya naye kazi katika nyakati tofauti. Ushirikiano mkubwa ni kurahisisha kazi ya mtu mwingine, yani kuwarahisishia wananchi kuhusu kinachoendelea ndani ya klabu ya Young Africans. Wanayanga bila shaka amewaachia urithi usiofutika kwa kuisherehesha klabu yao katika kiwango kilichokubalika zaidi. Hongera sana Chuma, naamini tutaendelea ushirikiano tulipo kutana au tutakapokutana tulionao kwa kipindi chote, licha ya kwamba hautakuwepo kwenye uongozi wa klabu Young Africans. Baada ya taarifa hii kutoka Antonio Nugaz kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, amechapisha taarifa: kwa dhati au kwa udhati wa moyo wangu naomba niwashukuru kuanzia uongozi wote wa Yanga chini ya mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola na kaimu katibu mkuu mpya Senzo Mbatha Masingiza, wafanyakazi wenzangu wote kwa upendo wenu wa kipindi chote cha miaka miwili niliyoitumikia Young Africans kwa moyo mkunjufu na kujitoa kwangu. Mungu awabariki, awalinde na awape kila hitajio la nafsi zenu ili tuweze kuipeleka mbele brand ya Yanga. Wanachama wapenzi na mashabiki wa Yanga, ninyi mumekuwa na mimi kwa moyo mmoja, asanteni sana, nawapenda sana na nitaendelea kuwa nanyi. Tutaonana tena hivi karibuni insha Allah, daima mbele nyuma mwiko. Huu ni ujumbe wa Antonio Nugaz katika sehemu ya taarifa ambayo ameichapisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii. Wape salam. Hakika klabu ya Yanga na wanachama wake watamkumbuka zaidi. Taarifa za kikachero ambazo ninazo zinaeleza kwamba Antonio Nugaz ameondoka ndani ya klabu ya Young Africans kutokana na kauli ambayo aliizungumza siku chache kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi baada ya kumtafsiri Haji Manara yani kama msukule kutokea ndani ya klabu ya Simba. Yani alisema msukule wao tumemchukua. So kile kitendo kinaonekana hakikuwafurahisha mabosi wa GSM ambao wanaonekana kuifadhili klabu ya Yanga. Badala yake maamuzi ambayo yametoka ni kuweza kuachana na Antonio Nugaz kwa mujibu huo. Wamechemka hapa Yanga, au unasemaje? Katika soka ni ngumu sana, wanasema kurecruit watu wa design. So unapokuwa nao daima fikiria kuwalinda zaidi wasikuponyoke. Ni sawa na hiki ambacho amekifanya Antonio Nugaz. Inawezekana pia ikawa ni ngumu sana kuweza kumpata Nugaz mwingine kutokana na mazingira ambayo yameonekana kuweza kuzungumzika. Taarifa za kikachero zaidi ambazo ninazo kutokea vyanzo vya ndani kibongobongo ni kwamba Antonio Nugaz huenda akaenda kupewa nafasi ya usemaji ndani ya klabu ya Simba kutokana na movement ambayo imekuwepo sasa hivi. Unajua taaluma ya masuala ya usemaji imekuwa ni biashara, na hii inakuja baada ya kaimu afisa habari wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga kuulizwa kuhusiana na mustakabali wake yeye ndani ya klabu ya Simba, na leo asubuhi kwenye kipindi cha Hill Game kutokea Clouds FM, Ezekiel Kamwaga aliulizwa kuhusiana na yeye kuendelea kuwepo ndani ya klabu ya Simba, akasema hivi naomba nikuambie pia wewe ambaye unaendelea kutizama Rare About Now kupitia hapa hapa kwenye YouTube, anasema mwezi ujao anakaimu nafasi ya ofisa habari kwa muda wa miezi miwili. Mwezi ujao atakuwa anaondoka Simba na anaenda zake United Kingdom, hivyo klabu itamtangaza afisa habari mpya. Mchakato unaelekea kukamilika. Ezekiel Kamwaga. Ni siku moja baada ya Ezekiel Kamwaga kuzungumza hili na taarifa ya Antonio Nugaz kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans inathibitishwa. Sasa wewe Chukua za kwangu, changanya na za kwako, halafu ukikaa muda mzuri, hebu jaribu kuona piga mluzi, alafu unasikilizia hivi taarifa rasmi kutokea ndani ya klabu ya Simba ikimtambulisha Antonio Nugaz kama afisa habari ama msemaji mpya wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. You just mark my word, just mark my word, si ndio? Chukua maneno yangu na weke kwenye hifadhi yako, afu utakuja kuniambia hapa hapa. Una maoni gani? Niachie maoni yako hapo, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.